Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania. Ibariki Tanzania. Tubariki watoto wa Tanzania.
Kwa sababu tumekuwa na discussion ndefu ambayo bado hatujapata kuweka chini nini itakuwa njia muafaka sisi kuifuata kusudi utaifa uweze kuonekana ukifanya kazi katika jamii ya Watanzania. Sasa ningependa tuendelee sana na hili, lakini naomba nimrudishe kwanza Dr. Alex tuweze kuangalia aweze kutengeneza njia ya mjadala unaofuata, kama ataweza kumaliza leo ama kuleta swali lingine ambalo tutaendelea nalo tena wakati mwingine. Karibu sana Dokta.
Asante sana. Na dakika ngapi?
Dakika 5 za mwisho tafadhali.
Na dakika 5, kwa hiyo itabidi niongee haraka haraka. Nashukuru sana kwa wote mliochangia mada hii na wote mmeongea mambo mengi ambayo ni mazuri. Labda tu nianze tu haraka haraka niseme kwamba nilijua kuna tatizo la kuelewa ili neno utaifa, na ndio maana nikaliondoa katika ile dhana ya nationalism nikalipeleka kwenye national unity, which means nilitaka tuongee kipengele kidogo tu ambacho kinatengeneza mada nzima ya utaifa. Okay? Sasa kuna watu wamesema kwamba kuna utaifa, tuna utaifa, hatuna utaifa, tuna unity, hatuna unity. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili yenu kufikia hayo maamuzi, kwa sababu kuwapo unity na kutoka kuwapo unity si swala la mimi au wewe kuamua, ni swala la hisia. Kama wewe unahisi una unity kati yako na jirani yako, mimi siwezi nikaja nikakwambia kwamba hauna unity. Kwa hiyo kama Watanzania wanadhani kwa hali inavyoendelea sasa hivi ile ndiyo unity na ndiyo unity wanayotaka kuwa nayo, basi sisi hatuna uwezo kama waendesha mjadala kuambia kwamba hawana unity. Ni swala la hisia hili. Okay? Lakini nafikiri nia hasa na makusudi ya mijadala ya leo ilikuwa ni kujaribu kufungua na kutoa utatuzi wa tatizo ambalo halijatokea. Tunaona matatizo yanayotokea sasa hivi ya watu kupigana, kupigwa risasi, kuchoma makanisa, kuchoma misikiti. Hii kwa hisia zangu mimi mleta mada ilikuwa ni kwa sababu tunaanza kukosa ile national unity. Tunaanza kutambuana watu kwa dini zetu, sorry, kutambua watu kwa dini zao, kutambua watu kwa makabila. Tutakubaliana katika nchi yetu Tanzania kuna makabila ambayo ukitaka kuwa rais wa nchi utapata shida sana. Kwa mfano kama wewe ni Mhaya au ni Mchaga utapata shida sana, hata kama uko ofisini watasema huyu bana amechukua ofisi hii, baada ya muda si mrefu atakuwa amejaa watu wa kabila lake. Ile ni kwa sababu watu wameanza kujitambua wao ni wakina nani, kwamba ni kwa nini sipati ile nafasi, ni kwa sababu kuna mtu wa kabila fulani au kuna mtu wa dini fulani au kuna mtu wa chama fulani ananizibia ile riziki. Kwa hiyo tunaweza sisi hapa tukakubaliana kwamba utaifa upo, lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo, there is a problem waiting to happen katika ile nchi. Imekaa katika bomu linalosubiri kulipuka. That is the only thing I can conclude. Kama una mawazo tofauti, you are entitled to your own opinion, lakini huo ndio ukweli. Na hii national unity inaharibiwa na vitu vingi tu, kwamba unapokuwa na watu wako kwenye system kwa miaka yote, watu wanachoka. Watu wanataka waone dereva mwingine anaendesha vipi. Unapokataa kutoka kwenye usukani, watu wanakasirika.
Wanaamua kwenda kualai na mtu ambaye wanadhani anaweza akawaendesha vizuri hata kama hajapewa ile nafasi ya kuendesha lile gari. National unity inaharibika. Leo hii Tanzania tuna mashule ya watoto wa matajiri ambao mtoto wa maskini hawezi akaenda. Kama siwezi nikaenda kwenye ile shule ya tajiri na mimi na hamu ya kwenda kumpeleka mtoto wangu kule, tayari nitatengeneza uadui na yule mtu ambaye anapeleka watoto kule, au nitatengeneza uadui na yule mtu ambaye ana support ile system ambayo inanibagua mimi na nina haki ya kupata ile haki ambayo nadhani ni haki ya msingi. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo sana ambavyo tunavipuuza, lakini is a time bomb.
Inahitaji bado tupate muda, na ndio maana tuliita Watanzania wengi, tulitangaza sana kwa sababu ya Watanzania wengi waweze kujitokeza, tuweze kupata changamoto mbalimbali, si tu kwa ajili yetu binafsi, lakini pia kwa ajili ya kusaidia Tanzania, kusaidia viongozi wetu ambao wanaendesha ile nchi, si kwa ubaya, bali ni kwa kujenga ule uelewa ambao upo katika vichwa vya watu wengine ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninadhani tutakapoita wakati mwingine iwe ni changamoto kwetu kuweza kuambia watu wengine, jamani, ile iliyopita ilikuwa nzuri sana, tunaomba mjitahidi tuweze kwenda. Hii hatujaja kukutana hapa kisiasa, tumekuja kukutana hapa kwa issue kama hiyo ambayo tumeizungumza leo, utaifa. Kama kweli hiki kitu ingekuwa ni kitu cha Marekani na wameitana Marekani kuja kudiscuss kuhusiana na nchi yao Marekani, hii sehemu isingetosha. Lakini tumewaita Watanzania, wameshaingiza vyama, wameshaingiza itikadi zao tofauti, wameshaingiza ideology zao tofauti walizonazo, basi inaonekana tu kwa mashindano. Kwa hiyo ndio maana hiki kitu ni cha muhimu sana, na tutadiscuss na wakati mwingine jinsi ya kutoka hapo. Sawa jamani?
Kabisa, yeah.
Mbarikiwe sana. Nadhani
Labda ni nani hapo kwamba tutakapokuja tena wakati mwingine kuzungumzia utaifa, tujaribu kuliangalia hili kwamba tunapozungumzia utaifa na umoja wa kitaifa, national unity, kwa sababu unity inaweza ikawa ni matokeo, may not be the source. Kwa hiyo ni kuliangalia hilo kwamba unapona mahali watu wameparaganyika, kunaweza kukaa kuna source, kuna tatizo. Sasa hichi ndo kitu ambacho tunaweza tukajenga very concrete arguments ili kuweza kuwa na a way forward kwamba ni kitu gani kifanyike ili unity iwepo. Okay? Ni nini kifanyike ili tuendelee kuwa na hii hali ya utaifa. Kwa hiyo in future tunapofikiria na kuja na vitu ambavyo ni halisi, ni vitu gani vifanyike, na mara nyingine hata kuweza kupata misaada kutoka sehemu mbalimbali kwa kufanya utafiti, kuona kwamba wenzetu, kwa mfano Uingereza hapa wana hii statement sana, hata Prince Charles anapenda sana kuirudia, unity within diversity. Yaani wana hiyo sana kwa sababu wamegundua hii society imekuwa ni very diverse. Lakini sasa unity within diversity hiyo ni lengo zuri, lengo lenye umuhimu sana. Nafikiri na sisi wa Tanzania pia tuone how we can be able to, changamoto hizi hazikwepeki, tutafikaje huko pia kwenye unity katika nchi within the diverse ile community tuliyokuwa nayo.
Basi, lakini kwa muda mwingine naomba nimkaribishe Dr. John Lusingu aje kuintroduce hii issue ya elimu. Karibu sana.
Asanteni sana na nawashukuru sana wenye viti hapo wanaongoza mjadala. Miaka 15 iliyopita nikiwa mwanafunzi wa sekondari, 15 ni kama 25, sio 15, 25. Tulikuwa na mwalimu wetu mmoja ambaye alikuwa anaenda kuoa. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi tukaambiwa tuungane tufanikishe ile harusi. Kwa hivyo kukawa kuna gari la shule, lori, mnakumbuka kule Tanzania kuna utamaduni wa mashule kuwa na Isuzu, malori makubwa. Basi tukajazana mle, watu wakafanya maandalizi. Kulikuwa na kwaya tayari ikafanya mazoezi, tukajiandaa kwamba sasa tunakwenda. Basi tukaondoka.
Lakini ikawa kwamba njiani lazima tupitie yule mchungaji aliyekuwa anaenda kufungisha ndoa. Kwa hiyo tukafika pale, tukawa tunamsubiri mchungaji anajiandaa na mke wake, na viti vya mbele kwenye lori vimeandaliwa tayari. Ghafla mke wa mchungaji akatoka akasema, akamwangalia mwanafunzi mmoja akamwambia, hao wanafunzi wale waimbaji wa kwaya kwa wamevaa majoho, akamwambia, hivi na wewe unaenda kwenye harusi? Akamwambia, mama, naenda kwenye harusi. Akamwambia, wewe huko hapo unaimba kwa sauti kubwa, hujui kwamba mama yako mdogo amefariki jana usiku, unaimba tu. Hebu fikiria kwamba tunaenda kwenye harusi katika nchi tunaipenda Tanzania, tukiwa tumefurahi, kila mmoja amepewa wajibu wake. Walimu wana wajibu wao, wahandisi wana wajibu wao, wanasiasa wana wajibu wao, viongozi wa dini wana wajibu wao. Wengine tunawaamini ni watu ambao wanajua kabisa hawezi kwa mchungaji, hawezi kuwa na ni mtu ambaye unaona kama ni mlezi, afu ghafla unaambiwa,
Mitano. Kwa mitano ndio.
anatokea mtu anakwambia hivi, na wewe unaimba kwa sauti kubwa, unajivuna, umevaa vizuri, unaenda Tanzania, na wakati Tanzania unakokwenda huko kuna msiba.
Kwa
Elimu katika jamii ni kitu ambacho ni muhimu sana, na misingi ya elimu katika Tanzania, jamii ni mojawapo ya ule msingi mzuri ni ule msingi ya elimu. Katika maandishi, katika machapisho mbalimbali, watu wamejaribu kutafakari na kujaribu kuchambua elimu na ubora wa elimu, na mwingine akatoka na nadharia moja akasema, pengine wakati mwingine tunaweza tukadhani kwamba tunatoa elimu iliyo bora, lakini kumbe tunatoa elimu tunayotoa ni bora elimu. Kwa sababu kuna tofauti ya kuwa na elimu bora au kutoa elimu bora umetoa elimu. Historia ya Tanzania, historia ya elimu ya Tanzania inaonyesha kwamba kumekuwa na jitihada za kuweza kuwezesha watu, idadi kubwa ya Tanzania kuweza kufikia angalau elimu ya awali. Na miaka ya 90 kumekuwa na jitihada hadi kuja miaka ya elfu mbili na elfu mbili, kati ya 2002 na 2006 kumekuwa na jitihada ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kupata elimu ya sekondari. Lakini ni aina gani ya elimu tunayoipata?
4 minutes.
Mimi sijui kama elimu tunayoipata, ukiniuliza ubora wake, sijui kama elimu ile ina ubora au haina. Lakini ni nini basi? Ni yapi ni vigezo gani tutavitumia kusema kwamba hii elimu sasa ina ubora, hii haina ubora? Maana mara nyingi tutasikia wasema vitabu tu, idadi chache ya vitabu, vitabu havitoshi, vitabu vya kiada havitoshi, madarasa hayatoshi, walimu hawatoshi. Uingereza inayo vitu vyote hivi. Lakini je, ni kweli kwamba kila mtoto wa Kiingereza anapata elimu iliyo bora? Tunasikia kila mara anasema hapana, elimu tunayopata ni elimu ambayo haituwezeshi hata kushindana na wenzetu katika bara la Ulaya. Ala. Kumbe ubora wa elimu si lazima viwe vitabu, madawati na wingi wa walimu. Kuna kitu cha ziada. Katika mjadala ya baadaye ambayo itakuja huko mbeleni, nitatamani kusikia wengine wanasemaje kuhusu ubora wa elimu. Mimi leo nataka nizungumzie sisi kama jamii, mchango wetu kwa ajili ya elimu bora ni upi? Mfano niliotoa niliutoa katika context hii kwamba matatizo tunayokabiliana nayo sasa, changamoto tulizo nazo za utaifa ambayo inatokana labda na udini au masuala ya vyama, itikadi, changamoto tulizo nazo, umaskini na kila kitu.
Ni misiba ambayo iko katika nchi ya Tanzania. Lakini ujumbe tunaopata kwa sisi ambao tunataka kwenda huko Tanzania katika ile harusi unakujaje, unatufikia vipi? Yule mama mchungaji angeweza kutumia njia bora zaidi, pengine tungeenda kule tukiwa na amani. Lakini kwa lugha aliyoitumia, approach aliyoitumia, ndani humu hapakuwa na nyimbo tena, hapakuwa na shangwe tena, na tulisubiri kufika kule kwenye harusi, lakini tukiwa na majonzi. Hali inaendelea Tanzania, kuna mke wa mchungaji, si lazima awe kweli, hii ni hypothetical. Inasema kuna mke wa mchungaji ametupa taarifa ya msiba, lakini ametumia maneno yapi kutupa zile taarifa za msiba? Changamoto tulizonazo tunaweza tukazimaliza. Ningeweza kueleza mengi kuhusu na ubora wa elimu, lakini nitawasomea, nitawapa nukuu moja ya Mwalimu Nyerere ya Kiingereza. Anasema, "So development is for man by man and of man. The same is true of education. Its purpose is the liberation of man from the restraints and limitation of ignorance and dependency. Education has to increase men's physical and mental freedom to increase their control over themselves, their own lives, their environment in which they live." Mwalimu Nyerere, 1970, ukurasa wa 28 katika kitabu chake Elimu na Maendeleo. Nataka nisikie nyinyi mna maoni gani?
30 seconds.
Elimu tulionayo, wewe ulionayo, sitaki kujua ni elimu ya kiwango gani, sitaki kujua umesomea wapi, sitaki kujua, lakini elimu ulionayo na changamoto tulizonazo Tanzania, tutaitumia vipi kuweza kuhakikisha kwamba hizi changamoto hatujengi utamaduni wa kulaumiana, wa kusondana vidole, wa kutafuta mchawi, lakini utamaduni wa kujenga. How do we deal with the blame culture? How can we use the current education to deal with the blame culture to address the challenges facing Tanzania? Tukiweza kupata suluhisho hizo, nitakubaliana na wewe kwamba tuna elimu bora. Lakini kama hatujafikia, hatujawa na ile confidence ya kusema hili swala mimi kama Mtanzania na mazingira yangu naweza kulitatua katika karne ya 21. I have an issue na ubora wa elimu. Asante.
Kuna tweets zimeingia hapa kuhusiana na swala la elimu, alafu tutaendelea.
Okay, hii inatoka kwa Bwana Rodwell Lugano, anasema, je, ni incentive gani wanapewa walimu ili waweze kubaki katika shule za serikali zilizoko katika remote areas kama kule kwetu Mwakaleli Mbeya? Maana turnover ya walimu kuondoka ni kubwa mno kiasi cha kutisha, na hii naona inachangia kushuka kwa elimu sehemu mbalimbali za nchi. Na je, kuna any independent body ya kutathmini performance ya sekta nyeti ya taifa kama hii?
Hilo ni swali na changamoto. Kabla tujaendelea, naomba nichukue dakika moja tu niseme jambo. Sasa hivi Tanzania tumepatwa na shida kidogo katika swala la elimu, matokeo ya kidato cha nne, na tumeona ile swala lilivyopelekwa, kwa sababu matokeo hayajawa mazuri, imepelekea kwamba imebidi mpaka wanasiasa nao wameingilia kati kuweza kubadilisha matokeo ambayo hayakuwa mazuri. Ni jambo la kusikitisha sana, lakini tuko hapa kuangalia njia mwafaka ambazo zitatusaidia kuweza kujikwamua kutoka katika hivyo vipengele ama hivyo vitu vya muhimu ambavyo dokta ameviintroduce. Na kwa kuanza, labda tuanze na Dr. Alex, naona aliinua kidole muda mrefu. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Mimi sitaki kuchangia ila nataka tu nimwombe aliye introduce mada labda aeleze kwa ufupi haraka elimu anayoiongelea ni ipi, kwa sababu elimu ni pana sana.
Dakika moja tafadhali.
Elimu ni kweli elimu ni pana na nimefanya makusudi kuacha hivyo iwe pana hivyo hivyo. Maana mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Maana wanasiasa nasema elimu haina ubora. Elimu wanasema elimu tunayotoa ni nzuri sana. Watu wanasema elimu haina ubora. Mimi kama mwalimu dhana yangu ya elimu ya Tanzania ni tofauti na wengine. Mimi nataka kusikia nyinyi mnasemaje. Kwa hivyo tunaposema kwamba elimu ila haina ubora, ni elimu ipi tunazungumzia?
Mimi nadhani tuliangalie swala la elimu kuanzia matayarisho yake mpaka mwisho wake, kwa sababu tukiangalia kwa juu tu, tusiangalie chini imeanzaje na nakwendaje na imefika wapi, nadhani tutakuwa tunakosea. Nadhani tuangalie elimu kama elimu kwa ujumla wake. Karibuni sana. Ulikuwa umeuliza swali, kwa hiyo nataka uchangie. Ngoja nisikupendelee wewe kwanza. Naona kuna kidole kimenyoshwa pale kwanza.
Asante mwenezi, niko naye karibu hapa.
Yes.
Asante mtoa mada. Jina langu naitwa Talib. Mimi nilikuwa nataka kuchangia katika elimu. Nahisi kwanza msingi kuna kwanza ni maadili. Nadhani kwamba wengi wetu wa Tanzania tuna maadili mazuri, na maadili ndio na adabu ndio zinazokufanya usome. Kwa jambo lingine nahisi kwamba lugha za kusomeshea, nadhani kwamba kama tunatumia Kiswahili unapokuwa, naweza nikazungumzia zaidi, nafikiria Tanzania nzima, elimu ya primary unasoma kwa lugha ya Kiswahili mpaka, I don't know, sijui vipi Tanzania bara, lakini Zanzibar mpaka unafika sekondari, yani form 1 wanaita, ndio unaanza kusoma kwa lugha ya Kiingereza, na unakuja unafanya mitihani kwa lugha ya Kiingereza. Katika 4 years wewe unatakiwa ufanye mtihani wa kidato cha 4 uwe ushakimaster Kiingereza, wakati huku unapokuwa primary unasomeshwa kama kwa lugha Kiingereza inakuwa as a subject. Nahisi kwanza we need to change the system, ile lugha ya Kiingereza iwe ni lugha ya kusomeshea watoto shuleni from primary, from all the way to kindergarten. Kiswahili iwe ni kama somo ili kumtayarisha yule mtoto, kwa sababu at the end of the day naweza tukasema kwamba lugha ya Kiingereza ndiyo somo linalo, ndio lugha inayotumika katika elimu ya dunia tunaweza kusema.
Asante.
Asante sana.
Lakini elimu ya sasa hivi iliyopo ni sera zile zile za zamani bado zinatumika. Ukilinganisha kama system ya Uingereza, wana Ofsted ambao kila mara wana visit schools, wanakagua na wanaona wapi kwa kuimplement, matatizo yako wapi, obstacles zikoje, wataziimplement vipi na policy change wa change kivipi, na watu wanafuatilia, wana review, wana implement every time, wanaona kwamba yani wanakuwa na strategy ya kuweza kuimprove. Lakini serikali yetu ilivyo, ukisikiliza matokeo ya kidato cha nne ya 2012, ukisikiliza matatizo baada ya uchunguzi, it's a common problems ambazo tulikuwa nazo even by then tulikuwa nayo. Lakini je, zile sera ambazo ziliwekwa kipindi cha Mwalimu Nyerere na zile sera ambazo ziko sasa hivi, nani anazishughulikia? Je, NEC inashughulikia na kufanya kwamba yale matatizo yaliyogunduliwa yanakuwa implemented? Wanagundua matatizo, lakini there is no one who is working on it. Wanagundua matatizo, there is no one who is monitoring it. Wanagundua matatizo, there is nobody who is reviewing the system, implementing the system, and we are still lagging behind. Talking of that, ukiangalia tena vitu vingine, Mambo ya teknolojia.
Muda.
Kama Twitter iliyopita, mtu wa Mwakaleli amesema kwamba walimu wanahama na hawapewi vitu, I mean, hawapewi motisha inayowaweza kuwaendeleza. Sasa kama serikali inafanya nini au leaders wetu wanafanya nini? Asanteni.
Tuhamie upande wa huku. Naona sasa hivi dada amenyosha mkono. Samahani dada, naomba usimame ujitambulishe jina lako alafu uendelee. Basi unaweza kukaa tu ukajitambulisha hapo.
Halo. Mimi naitwa Lilian. Mimi nakubaliana kwamba elimu ya Tanzania, kama mtu ambaye from my experience kwamba nimesoma Tanzania up to my bachelor level, kwamba inahitaji marekebisho, inahitaji Implementation new policies na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi naona elimu ile haitujengi. Of course unasoma, unamaliza form 6, unaenda chuo, lakini haikujengi kucope na dunia sasa hivi. Ndio maana hata graduates wa nyumbani, mtu anamaliza, still I can be one of the examples. Naona kabisa kwamba I couldn't cope na the whole world kama inavyoenda. Bado tunatumia mitaala ya zamani. Unakuja hapa unaambiwa vitu ambavyo yes umemaliza, lakini labda hivyo vitu vimetokea about 20 years. I'm not saying kwamba tu compare na elimu ya hapa, lakini let's face our own problems. Tutajiandaje na dunia sasa hivi kama bado tunatumia elimu ya kiwango cha nyuma? Na ndio maana tunaona kuna watu binafsi au kuna watu wenye uwezo, they go extra miles kwa watoto wao kupata the better education. Kwa nini wanawaleta abroad? Kama kweli ile elimu wanaridhika nayo, kama kweli wanakubaliana na kile kiwango, kwa nini wanaleta watoto wao abroad or anywhere else, but they still go extra miles for their kids to get better education? So hawa ni watu ambao sisi tunawategemea waweke policies za kuimprove, and kama wenyewe hawaoni huo umuhimu, au siseme hawaoni, au labda hawaoni umuhimu au hawaoni haja, kwa sababu maybe watoto wao they don't get the same education.
Asante.
Not siongelei tu viongozi, naongelea hata private people. Kuna watu binafsi still wanaenda extra miles, they send their kids anywhere they can kupata.
Asante, muda. Naomba niulize swali moja kwanza kwenye kuendelea hili jambo, kwa sababu nimesikia kitu kinaitwa policy, policy, policy. Policy, policy, policy ya Tanzania juu ya elimu. Kuna mtaalamu yoyote ambaye anaweza ka explain policy inayotumika Tanzania sasa hivi ni policy aina gani ambayo is not workable? Kama yuko mtaalamu yoyote yuko hapa tuweze kuona, maana tunazungumzia tu policy, hatuwezi kujua ni policy gani ambayo ina. Tafadhali.
Samahani, naomba mi ni add kwenye hiyo point ya policy, sera. Yaani mfano mtu unaposema kwamba kwa mfano Tanzania kuna mashule mengi ya private na kila private sector ambayo imeingizwa kwenye mambo ya elimu, mtu anakuja na his own modulation. Mimi natoka Uingereza, naenda kuanzisha nursery school, naenda kuanzisha primary school, naenda kuanzisha high school, whatever school I can think of. Naanzisha based on my own standards. Where is the governmental standards? Ile standard ambayo Mwalimu Nyerere alitusetia ya kusema kwamba elimu inatakiwa iwe hivi iwe hivi, inaimplementiwa vipi? Kama you and I sat down kwenye chini ya mwembe, chini ya matofali, tukasoma na tukafaulu, we are here today discussing this elimu, mambo ya policy ya elimu. Where are our leaders? Wale waziri wa elimu wanafanya nini? Wale modulators wako wapi? Tunahitaji wale watu watuambie kwa nini elimu, kiwango cha elimu kinashuka chini, wasituletee matatizo. Yes, we understand kuna vitabu, kuna teknolojia na nini. What are they doing about it?
Time. Time.
Thank you.
No, nimeona mkono, naomba nimkaribishe Dr. Alex kidogo azungumze kwa sababu nimemruka sana. Karibu sana Dr.
Asante sana. Mi naomba niwe mkorofi kidogo hapa. Kwa upande wangu naona elimu ya Tanzania imepanda. Yeah, na nasema hivyo kwa sababu nitaanza na kitu ambacho wanakisema kila siku kwa wanafunzi wangu kwamba leo hii ukiua walimu wote duniani elimu haitakufa, lakini ukiua watu wote ukawaacha walimu elimu itakufa, kwa sababu elimu inatengenezwa kutokana na watu wanaoihitaji. Leo hii nitatengeneza elimu, nitatengeneza choo kwa sababu nimeona watoto wanajisaidia pale. Sasa ile elimu ambayo nimeipata na wazo ambalo nimeipata kutengeneza choo kwa sababu watoto wanajisaidia pale, nisingelipata kama watoto asingefanya vile. Kwa hiyo tukiangalia Tanzania na elimu yake ni kwamba system imekuwa overwhelmed na kukua kwa elimu na mahitaji ya elimu. Elimu ambayo ilikuwepo kipindi kile cha ukoloni ndio elimu ile iliyo ipo sasa, labda hata imeongezeka katika utoaji wake, lakini imekuwa overwhelmed. Na tunatoka vipi katika hii overwhelming ya system? Ni kwamba elimu tulionayo, mfumo wa elimu tulionao wa sasa hivi Tanzania ni wakati wa ukoloni, na ile system ilikuwa set up kwa ajili ya kumwandaa Mtanzania kwa ajili ya kufanya kazi za ukoloni, ukarani na vitu vidogo vidogo. Hatukuchange ile system, we have to overhaul the entire system ya elimu kuweza kutimiza mnayoyasema ninyi kwamba tuwaandae wanafunzi waweze kumaliza na ule utaalamu wa kujiajiri.
Kuondoa zile mentality za ukoloni.
Time.
Asante.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mitaala iliyopo Tanzania ni kuwa prepare watu kuwa makarani kama ilivyokuwa enzi za ukoloni?
Yes, na hili swala actually nilishaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na nikamweleza topic hii hivi hivi nilivyoeleza hapa, na alikubali. Ni kweli hii point hii elimu ambayo iko sasa hivi ni ya tangu enzi za ukoloni, haijawahi kubadilishwa, mitaala haijawahi kubadilishwa, inawekewa viraka.
Elimu ya Tanzania ndiyo imeundwa na policies nyingi sana, ikiwemo kuna TUC, TICU ile Tanzania University Commission ile TCU mwaka 2000, mwaka 95 wakaanzisha ile NACTE ambayo ina govern zile non university institutions pamoja na technical colleges. Ina policy nyingi sana za kureview, lakini tatizo kubwa mimi nadhani Tanzania ni kwamba elimu tunaoipata Tanzania, kwa sababu kwanza maana elimu ni nini? Elimu ni ile ufunuo wa kumwezesha binadamu kutawala mazingira yake. Ndio maana kubwa ya elimu. Sio uwe karani wala sio uwe doctor wala uwe nani. Ukipata ufunuo wowote ambao unakuwezesha wewe kutawala mazingira yako, hiyo ni elimu. Sasa Tanzania na mashaka na ile elimu tunayopata kama inatuwezesha kutawala mazingira tulionayo, na ndio maana tunajikuta tuko na matatizo mengi sana, kwa sababu hatuna ufunuo wa kutosha kutawala mazingira yetu pale nyumbani. Ndio maana watu wanaishia kwenda nje, kwenda kusoma. Tanzania pale pale zimewekwa shule zingine private ambazo zinakuta sasa kwenye shule moja kuna curriculum mbili, kwa sababu NACTE hawaruhusu ufungue shule binafsi afu kaweka curriculum yako ya kutoka Cambridge. Lazima atakwambia lazima ufundishe pia curriculum ya pale Tanzania ili watoto wale waweze kupasi mitihani ya aina mbili. Yaani wapasi mtihani wa Tanzania NEC na wapasi mtihani wa curriculum yako wewe ile ya nje. Kwa hiyo mtoto mmoja anakuwa anasoma kwenye curriculum mbili.
Time. Time.
Asante, nitaomba extra minute. Sasa hivi tumesikia watoto wanaozaliwa karibu asilimia 40 wanakuwa na mtindio, wanadumaa. They can't even think. Sasa watoto wanadumaa, they can't think, bado wanapata elimu mbovu. Ina maana sidhani kama tutakuja kuchomoka hapo. Ni lazima misingi ya kwanza kuanza kumotivate walimu katika elimu ya chini na kustudy mazingira ili elimu atakayoitoa iweze kuwawezesha watoto kumonitor mazingira yao, kutawala mazingira yao, sio mazingira ya watawale wao. Asante sana.
Asante.
Ni kweli kwamba na nilifanya makusudi, nadhani imetusaidia sana. Na katika vitu ambavyo vimejitokeza watu wametaja sera. Sera inayotumika Tanzania ni sera ya mwaka 1995 ambayo inaitwa Basic Education and Training Policy BTP, ambayo inatokana na ni matokeo ya recommendation za marehemu Makweta. Ilikuwa inaitwa the 1982 Makweta Commission. Sasa kuna vitu ambavyo vinajitokeza hapa ambavyo nadhani inabidi niviweke wazi, niviainishe kusudi watu waelewe. Sasa mnapozungumzia shule binafsi au private education, Tume ya Makweta ilipendekeza kwanza katika mambo ya msingi matatu, yako mnane, lakini matatu ya msingi ni kwanza elimu ya sekondari na msingi viendeshwe katika level ya wilaya ambayo inaitwa decentralization, education decentralization. Na ndio maana unakuta kwamba TAMISEMI au elimu sasa iko chini ya ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI. TAMISEMI ni tawala za
Mikoa na serikali za mitaa.
Tawala za mitaa na serikali za regional administration, something like that. Sasa katika privatization kuna kitu kinaitwa deregulation, ni mojawapo ya branches za privatization, kwamba zamani Tanzania ilikuwa hairuhusu kuwa na shule za binafsi isipokuwa English medium ambayo ilikuwa ni Arusha School na labda na Aga Khan au nini, zilikuwa Tanzania zilikuwa kama tatu au nini, Tanganyika, yeah.
Tanzania, School.
Kwingine kote nobody was allowed. Lakini baada ya decentralization waliporuhusu shule binafsi, deregulation ikawa na maana kwamba tutawaruhusu watu binafsi au taasisi za dini au taasisi binafsi kuendesha elimu bila kuingiliwa, as long as you stick to the national curriculum. Kwa hivyo kwa kujibu swali la Petronila ile ambayo nasema umeita kwamba nini government standards. Government standards kwa serikali ya Tanzania ki policy ni collective, iko within the collective nani ya kwamba Unafanya mitihani ya taifa, kwa hivyo inaposahihishwa na matokeo yakatoka Yeah, nitakopa dakika moja alafu.
Time.
Kwa hivyo hiyo ndivyo hivyo. Inspectorate, shule za private zitakuwa inspectors wanaenda zinakaguliwa sasa na samba na nani zile. Alafu inapokuja kwenye timetabling wanafuata timetable ile ile ya taifa. Kwa hivyo utakapouliza standard anakuambia, "No, we have the standards in place. Si kazi yetu." Alafu anakuambia kwamba kwa sera ya market economy, kwa sababu sasa baada ya structure adjustment program ya mwaka 1986 katika awamu ya pili wakasema kwamba demand ya elimu ipo kubwa. Kwa hivyo badala ya wale wa uchumi wanajua kwamba kuna supply and demand, wakasema kwa hivyo market sasa hivi ndio ita dictate. Kwa hivyo hata ile
Asante, asante sana. Asante.
Asante.
Naona muda wetu umekuwa ni mchache mno. Hili jambo tutaliendelea ama tutaliendeleza kama topic ya kikao kingine ambacho kitafuata.